A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Shukrani nyingi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotupenda, aliyotupa mengi mazuri, lakini mara nyingine binadamu hayaoni wala hayatumii vile inavyotakikana, lakini akatumia vile anavyotaka yeye, akapata dhiki, akawa hana raha, akayachukia mpaka maisha yake, akachukia kila kitu na kila mtu, akasahau kuwa yeye mara nyingine ndio sababu. Sio kila kitu qadar, qadar ziko ya nasi, lakini na mengine mabaya yakitupitia duniani ni sisi, bima kasabat aidi nas, Allah anasema. Kwa hivyo lazima tuchunge maisha haya, tutayaendesha vipi? Utachagua we mwenyewe unataka kuishi kwa raha na vizuri mpaka uondoke na uendako upate mengi mazuri, au unataka kuishi hapa basi unaishi tu kama vitu vingine vilivyoumbwa, havisemi, havicheki, havifanyi wala haviulizwi. Lakini we binadamu kuna lengo maalumu, na we lazima ulitimize lengo hilo ili upate yale mazuri unayoyatamani. Leo tutakumbushana, ndugu wapenzi, kuhusu vipi tuzichunge fikra zetu. Tuzichunge fikra zetu. Mambo yote yanaanza kwa fikra. Ndio maana aliyekuwa hana akili kapoteza kwa maradhi, tunawaita wenda azimu. Wale hawaandikiwi dhambi wala thawabu, kwa sababu hawajui wao wana maradhi. Lakini ikiwa maradhi hayo sio kwa sababu umelewa mpaka ukafanya wazimu, ukala mabangi ukafanya wazimu, la, ni yale maradhi Mwenyezi Mungu akujalia umeyapata huko duniani. Kwa hivyo kalamu yako imeinuliwa, huandikiwi dhambi wala thawabu mpaka akili irudi sawa. Lakini kwa mwenye akili yake lazima atumie akili. Akili haitaki nguvu. Akili ni mashine uliyopewa nzuri na imekaa mahala pazuri, na hizo fikra zetu ziko ndani ya hiyo akili yetu. Kwa hivyo ichunge akili hiyo kabla haijakuchunga wewe au kukuchunga chunga kama mbuzi. Wewe kuwa ndio mwenyewe, wewe ndio kuwa uwe bosi, wewe kuwa uwe manager. Na hizo fikra zako unazofikiria ziwe ni wale wafanyikazi wako. Manake kila mmoja ikiwa yeye ni mfanyikazi, kuna amri anazisikiliza, kuna mambo hawezi kufanya. Uwe mfanyikazi wa mahala popote pale, lakini ujue kuna amri lazima uzifanye, uzitekeleze, uzifuate. Kwa hivyo na hizo fikra zako binadamu ziwe zinakutumikia wewe, sio wewe unazitumikia yeye. Hiyo akili iliyowekwa hapo juu kwenye kichwa ndani mahala pazuri, haikuwekwa kama nywele ziko juu, mara inajigonga, mara inapasuka, mara aa. Akili imehifadhiwa mahala pazuri. Kwa hivyo hiyo si tu ni nafasi imewekwa hapo tupu, haina kazi. La, Mwenyezi Mungu haumbi kitu kilichokuwa hakina kazi. Kila kilichoumbwa kina kazi yake, kuanzia we binadamu mpaka vyote vina kazi yao. Hiyo akili yako ni shamba lako, ni garden yako, ni mahali ambapo pazuri sana. Na hizo fikra zako ni mbegu unazotia kwenye shamba hiyo. Leo we una shamba, huwezi kutia mbegu zishaliwa na wadudu, zimeoza, ukasema nataraji mahindi, nataraji mihogo, maembe. La, utafanya ardhi yako iwe nzuri, alafu na upande mbegu nzuri kwa kutarajia mazao mazuri, mazao mema. Kwa hivyo ushatia hizo fikra zako humo ambazo ni mbegu, utaziachia tu basi, shetani azichezee, atazichezea shetani, maana atakubabaisha.
Tunasema anaibabaisha nafsi, lakini nafsi kwanza anaanza na zile fikra na kutia fikra mbaya sheitani. Ndio maana Allah akatupa indhar kubwa, inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwa, ni adui yenu, namchukulieni adui tu basi. Hawezi kuwa rafiki huyo abadan, hawezi kuwa rafiki. Alikuwa adui wa baba yetu Nabii Adam alayhi salam, na sisi ni watoto wa Adam, kwa hivyo na sisi pia ni adui yetu. Utaziacha fikra hizo kama mbegu zako ukizitia kwenye ardhi ya dunia, unazihangaikia, unazitumikia, unatia maji, unatia mbolea. Ukiwa na nyasi nyasi ambazo huzitaki, sio yale mambo uliyopandikiza, unazitoa toa, wanaziita wazungu weeds, ile uchafu uchafu, unasafisha. Unalitizama shamba lako la kwenye ardhi vizuri sana, kwa sababu unataraji mazao mema. Lakini leo vipi wewe fikra zako ndani ya akili yako hutaki kuziangalia na kuzichunga? Mbolea yake ni kukaa karibu na Allah, ukawa wewe saa yote unamfikiria Allah, basi fikra nzuri zitaingia na mbaya hazitakaa. Maji unaohitajia si maji kwa utatia kwenye akili yako maji, la, ni kufanya yale mazuri baada yake, na hivyo hivyo mambo yakaendelea. Lakini usipofanya hivyo, kwenye shamba lako la ardhi mimea itakuwa mibovu, haitokuwa, itakuwa dhaifu. Basi na fikra zako ukizitia mbaya humo na usipozitekea, usipoziangalia, ukazilea, hizo fikra zitazaa mambo mabaya ambayo ndio yataonekana tena. Nafsi itachafuka, mwili utachafuka, jina lako litachafuka, na mara nyingine unakuwa wewe ndio sababu unaitukanisha mpaka dini. Waislamu wangapi leo wana tabia chafu, wana mambo mabaya, wameyashikilia, wanayafanya, mpaka waliokuwa sio Waislamu wanasema ah, ikiwa dini ya Kiislamu ndio iko hivi, mimi sitaki. Lakini la, wao wanawatizama Waislamu, hawatizami Uislamu wenyewe. Uislamu wenyewe wanapousoma wakaufahamu wenyewe, wanaingia kwenye Uislamu na wanaupenda na wanatushinda mimi na wewe tuliozaliwa kwenye Uislamu. Kwa hivyo ni wewe tu uchague ni mbegu gani utazitia kwenye shamba lako hilo, kwenye garden yako nzuri hiyo iliyohifadhiwa. Acha niulize suala, ndugu wapenzi. Sasa we miaka yote ulipandikiza mbegu gani kwenye akili yako mpaka maisha yako yakaja yakawa mazito, maisha yako ukawa huyapendi, mambo unayoyafanya ni mabaya, we ukaona ni mazuri? Ulipandikiza mbegu gani? Hujachelewa, safisha na upandikize mbegu nzuri. Ulipandikiza mbegu ambazo ni za imani, imani yako izidi, za hishma na adabu ambayo akhlaki yako iwe nzuri, za kukupa nguvu kufanya mema kila siku, khairat, kuwasaidia watu pia. Au ulipandisha mbegu za ugomvi na kutoamini na kutokubali na ushindani na kibri na vita na balaa na kujiaibisha, ukajiaibisha wewe, ukaaibisha labda wazee wako na watu wako, kwa sababu vile unavyovipanda ndo vile utavuna. Ulipandikiza mbegu mbaya, ukaona maisha yako yanakwenda msenge msenge, lakini hujachelewa, maanake Allah katupa fursa, katupa tuchague maisha tunaotaka, na katupa fursa, tukikosa turudi kwake, tutubu. Kwa hivyo tusafishe akili zetu, ndugu wapenzi, tutoe yote yale machafu. Hakuna atakayekusaidia shamba hilo kulisafisha, sio shamba lako la mjini huko, garden yako ya nyumbani, shamba lako kubwa utaweka wafanyikazi. Shamba hili halina wafanyikazi, wewe ndiye bosi na wewe ndio utakayelichunguza na kuliangalia vitu gani vinaingia humo. Na sasa kusafisha ni kazi yako wewe, kusafisha mabaya yote ukayatoa, ukarudi kwa Allah, ukatubu taubatan nasuha. Ulikuwa umeshikilia machafu mengi binadamu, wala hayakuchokeshi wallahi. Unafurahi, unaona wewe ndio bora, wewe ndio unajua, wewe ndio hodari.
Ukajifaragua kwenye media, ukajifaragua kwa watu, ukajionyesha, yani mpaka watu wakastaajabu. Na si watu tu wanaustaajabu ndugu yangu, lakini mpaka shetani anastaajabu kwa mambo ambayo machafu binadamu anafanya. Kwa kuwa na fikra chafu, shetani akimwona mtu amezidi tena anamwambia, we umezidi mwenzangu, mi hata sikufika huko, mi sikuvua nguo zangu hata siku moja, mi sikugombana na watu wangu, mi nawapenda watoto wangu na jamaa zangu, mi sikuwa mgomvi, mi sikukatana nao, mi nawasaidia na ninawalea, maana wananisaidia kazi zangu. Lakini we leo binadamu umezidi, unafanya yale uliokatazwa mengi. Mi nilikataa moja la kumsujudia babako Nabii Adam, we hutaki hata kumsujudia Mola wako aliyekuumba, aliyekupa vyote, na bado anakupa kila siku. Hata ukienda njia mbaya, yeye bado anakupa. Kuna siku ulikosa pumzi mwenzangu, hujakosa. Kwa hivyo sheitani pia anastaajabu kwa huyu binadamu alijaza uchafu ndani ya akili yake, nafsi ikachafuka, mwili ukachafuka, mazingira yakachafuka. Kwa hivyo unachokipanda ndani ya shamba ndio utavuna. Ikiwa ulipanda mihogo huwezi kuvuna ndizi, ulipanda embe huwezi kupata machungwa. Kwa hivyo kila unachokipandikiza mbegu yake ndo utakula hiyo fruti yake. Ukiwaona watu saa nyingine wakali, wajeuri, wameanguka chini, hawana raha, mafikra mabaya mabaya, wanafanya mambo mabaya mabaya, sio dunia iliyowafanyia hayo, wala sio hata Allah alioharibia maisha yao, ni wao wenyewe. Walikwenda njia mbaya, walioambiwa msipite, walikwenda wakampiga urafiki shetani, shetani akawashaja akawatia nguvu, fanyeni, si mtatubu, alafu bado we mdogo, ndo kwanza miaka 14, 15. Muone bibi yako yule ameishi mpaka miaka 80, na we utafika kule utatubu. Si yule bibi yako leo kakaa kitandani hatoki. Bibi huyo kakaa kitandani kwa sababu hajiwezi, miguu haishiki, kiuno hakishiki, mgongo umekwisha, ana mashakili mengi ya mwili, imembidi akae. Lakini kuna wale waliofika miaka kama hiyo 80, 70, 90, bado wanakwenda mbio na dunia, mbegu chafu zimejaa ndani ya akili yao, wala hawataki kuzifuta. Nini? Kwa sababu wanapata watu wanawapa tashjii, wanawa encourage, wanawasaidia katika yale machafu wanaofanya. Inakuwa ni gurupu linamfurahisha sana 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 sheitani. Anasema si hawa, nilisema nitachukua mmoja tu, lakini mmoja akaleta 11, 11 akaleta 100. Kwa hivyo ukiwaona watu namna hiyo, sio dunia, wala usilaumu dunia. Wewe mwenyewe ukipitia mazito, ikafika time unajuta, kwa nini nilifanya hivi. Usikae kujuta, haina faida. Inuka, simama vizuri, safisha hilo shamba lako juu hapo, rudi kwa Mola wako na atakupokea. Mwenyezi Mungu anasema uman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ukimtaka Allah atakufungulia milango mingine mizuri. Wangapi walianza maisha yao vibaya, lakini tena wakayatengeneza na leo wanaishi maisha mazuri, wana furaha. Wala usilaumu watu, usimlaumu Allah, usilaumu dunia, usilaumu binadamu, jilaumu nafsi yako, maana Allah hamkalifishi mja wake. Umechagua mbegu chafu mbaya ukazitia kwenye shamba lako, hayo ndio matunda sasa. Tabia chafu, tabia mbaya haziulizi nije nisije. Ni kama hizo mbegu chafu, ukikaa kuzifikiria hazikwambii niingie kwenye akili au nikae tu hapa. Pale unapofikiria khalas, zimeshaingia. Hazitaki ruhusa yako, hazitaki permission, hazitaki tasrih, hazitaki chochote. Fikra ambayo ukifikiria moja kwa moja inaingia, lakini ukiepuuza ile fikra mbaya, Saa yote tufikirie mazuri wapenzi, tufikirie mimi nitasimama kwenye barabara ya Allah, mimi nitasaidia watu, mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya vile, mimi ni kiumbe niliyeumbwa bora kuliko viumbe vingine, Mwenyezi Mungu mimi ananipenda. Fikra hizi zitakufanya ufanye mazuri. Kwa hivyo ukiachia akili yako ukatia tu chochote au ukaiacha tu hivi hata hujali, basi sheitani ataichukua. Kama vile unavolisha mwili wako, tunakula chakula asubuhi breakfast, mchana lunch, labda jioni chai na sambusa, alafu usiku tena dina. Kuna watu wanakula hata mara 4 mara 5, lakini hichi chakula ni cha mwili, hakisaidii fikra zako hichi chakula, hata ukala nini hakisaidii. Hii chakula ni kujenga mwili wako na kufanya mambo mengine, kukupa nguvu uende mbio na dunia. Lakini nini unahitajia ni chakula cha hiyo akili yako. Chakula, fertilizer, mbolea ya akili yetu ambayo ni shamba kubwa na zuri na tukufu, amelitukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo chakula cha akili zetu ni ilmu, ndugu wapenzi. Na leo watu kidogo wanaotaka kutafuta ilmu ya sawa, tunatafuta ilmu lakini ya dunia. Mimi niwe profesa, mimi niwe pilot, mimi niwe engineer, sijui mimi niwe mwalimu, mimi niwe doctor. Hakuna ubaya. Maanake lazima tuishi duniani. Lakini ilmu ya akhira iko wapi? Kutafuta tu kwanza kumfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyokuamrisha. Hii ni ilmu ya akhira ili wayafanye mazuri. Halafu ilmu ya kujua halali na haramu, sunna na bid'a, laana, ujue yote hayo. Hiyo ilmu lazima. Ilmu ya tohara, fiqh. Wengi hawajui kujitaharisha wanawake. Tukisema haya maneno wanakasirika, lakini tumewakuta wameolewa watoto wanawake hawajui kukoga janaba, wamezaa hawajui mambo ya nifas. Hatujui chochote kuhusu dini yetu. Tunamngojea nani tena aje atufundishe? Na kila kitu tumefundishwa, lakini hatutaki kuyatafuta haya, lakini tunatafuta fashion mpya, mambo mapya. Hizi ni fikra tumetia kwenye akili yetu kuwa mimi nataka kujua fashion mpya ni ipi, mwimbaji mpya katoa nyimbo gani. Lakini hutaki kujua mihadhara inayosemwa ya kusafisha nyoyo, huitaki kabisa, unaikimbia. Kwenye mihadhara huendi, misikitini huendi, sala zako za haraka haraka, sadaka zako za kuonyesha na kusimanga. Yote haya yanatuharibia, ni mbegu chafu tunazitia kwenye hilo garden letu, shamba letu. Basi usilie mambo yakikuendea kombo, maanake binadamu anaruka na dunia, hajui Mwenyezi Mungu kaa yuko, lakini kidogo tu apate mashakili, anamjua yuko wapi Mola wake. Maana hata yule kafiri aliyomkataa Allah, lakini akianguka tu anasema oh God, na yule banani oh Bhagwan. Basi na wewe unangoja mpaka ifike hiyo hala uanguke kwenye mushkila? La, tunahitajia tutie chakula cha akili ambayo ni ilmu ya kutosha ndani ya akili yetu, ilmu ya akhira. Maana akhira tutakwenda anytime, saa yoyote, si mbali, si tunaona mbali, la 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 la. Na kila tukipewa masiku kuishi, basi akhira inakuja karibu, dunia inakwenda zake nyuma huko. Acha yote ya haramu, usiseme haya waliambiwa Bani Israil. Qur'ani ni yetu. Bani Israil waliofanya ukaidi walipata adhabu. Kitabu ni chetu, yajue ya haramu ni yapi. Maana Allah kakuandalia pepo ambayo pepo hawaingii watu ila wale wacha Mungu, muttaqin, sio muslimi. Kwa hivyo lazima tutubu kwa dhambi zetu kila dakika. Tunafanya dhambi nyingi. Wewe utasema mimi sifanyi dhambi, lakini unamsema mtu. Unaifanya hiyo dhambi ndogo, unatizama mambo machafu machafu, unajitia kwenye media, mwanamke unajifaragua, we na hayawani hajulikani nani mwenye akili. Mtanisamehe kusema haya maneno, lakini tunaona mambo mengi kwenye hiyo media siku hizi, hata huna haja ya kuyatafuta. We fungua tu, unatafuta kitu maalumu, muhadhara, shekhe fulani nini, utakuta ya ajabu yanakujia.
Leo inkuwa kila aibu zetu tunazitangaza uwanjani. La ilaha illa Allah. Na Mwenyezi Mungu anampenda yule mwenye kujistiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kufanya dhambi ni dhambi, lakini kuitangaza dhambi ni dhambi kubwa. Leo wewe baada ushavua vua nguo uko uchi, kisha unajitangaza watu wakuone, unajisifu bado. Iko wapi dini yako? Iko wapi imani yako ndugu yangu? Imani hiyo imekwenda zero, lakini wewe huna habari. Tuchunge fikra zetu, twafutia nini akilini, twapenda nini, twataka nini? Hiyo hiyo akili yako isafishe, huna haja ya kungojea ukapewa akili ya pili, maana hakuna tena akili nyingine utakayopewa. Isafishe. Kama nyumba yako ikichafuka unaisafisha, nguo zako zikiwa chafu unazifua, kisha unavaa, au zitupi. Tungekuwa tununua kila dakika. Kwa hivyo na hilo shamba lako juu hapo lisafishe, uanze kutia fikra nzuri nzuri, ufanye mambo mazuri mazuri, uone vipi maisha yako yatakuwa mazuri. Jaza mbegu za imani, za hishma, za kupendana na yote yaliyokuwa mazuri. We uko kwenye umma bora. Najua kila mmoja kapitia mengi. Maisha si rahisi ndugu zangu, maisha ni mazito, maisha ni mtihani, na kila mmoja ana mtihani wake anafanya. Kwa hivyo lazima tukazane, tusicheze, maana Allah anasema maisha ya dunia ni mchezo, laib walahu, na kupenda machafu. Hii ndio maisha ya dunia, lakini akatuambia tujishike. Ndio maana akatupa Qur'ani, akatupa adhkari. Usiache maisha yako yaliyopita kama uliyaharibu yakakuharibia maisha yanayokuja. Pengine utaishi miaka 100, 100 na we leo na labda miaka 40, 50, 60. Usiache fikra zile, juta kwa yale uliyofanya mabaya kwa kufanya mengi mazuri. Toa zile fikra mbaya, jaza fikra nzuri kwa kila dakika. Usiache maumivu yako yakakutia jela, yakaiharibu nafsi. La nini sababu mtu kanifanyia mabaya, mtu kanivuta kubaya, mtu Barabarani kwetu huku duniani kuna mahala unaona U-turn, unaweza kuzunguka ukarudi kule ulikotoka. Kwa hivyo na hapo sasa tufanye U-turn, turudi kwa Allah. Tumekosa, tulikuwa kwenye njia tunakwenda tukapita wrong side, lakini kuna U-turn. Rudi U-turn yako hapo, urudi kwa Allah, umwombe msamaha, na yuko tayari. Allah anatupenda na kila tukitubu anatupenda zaidi. Lakini wewe wataka ukate shauri kwa nafsi yako, usiseme leo bado, kesho nitafanya, mwakani nitafanya, baada ya kitu kadha nitafanya. Kumbuka mauti ndugu yangu yanakuja tu faja, na usilisahau kaburi lako. Lataka jengwa hilo kaburi kwa fikra nzuri na mambo mazuri. Kaburi ni mchanga, ni shimo mwenzangu, hamna kiti, hamna meza, halina hata simiti. Leo wewe unaishi kwenye palace yako nzuri, ina marbles, ina vitu vya ghali ghali, na umeitengeza. Kwa nani kakutengezea nyumba hii? Kwa hivyo tengeza na kaburi lako ukalikute zuri kuliko nyumba yako unaoishi leo, maana humu utakaa sana, hatujui mpaka lini. Kumbuka pepo saa yote, iweke pepo mbele ya macho yako hivi, kama unavyoiona, kama unavyotizama movies, kama unavyotizama ngoma, unavyofanya, basi weka pepo sasa. Iweke pepo mbele ya macho yako, kwa vile kuisoma Qur'ani tu kafikiria yale alokusifia Allah, maana hatuwezi kuifikiria ilivyo hasa. Ukiitamani pepo utajua kuna mambo yake ya kufanywa ya kuingia huko. Itumikie, haitaki pesa pepo, la, inataka mujahadati nafsi, nafsi yako kuishika, na kikubwa zaidi ni hiyo akili yako kuishika, ukatia fikra nzuri. Sio kama moto twaununua leo, twatafuta umaarufu duniani, watu kutupigia makofi, watu kutusifu, lakini tuko tunafanya mabaya, tunaununua moto. Ukiwa wewe ndiye mwenye kufanya hayo mabaya kisha ukawavuta na wengine, basi umechukua dhambi ya kila anayekuja hapo. Ya Allah, tutayaweza?
Dhambi zetu sisi wenyewe hatuziwezi, ndugu zangu. Leo wewe unakuwa sababu ya kuwavuta watu. Wewe mwimbaji, watu wote wanakuja kukusherehekea, wamekuja kwenye nyimbo sababu yako wewe, wamekuja kucheza sababu yako wewe, wamekuja kujifaragua wanawake tabarruji jahilia kwa sababu yako wewe. Kesho utakwenda simama kiwanja cha Rahman, utasema nini? Walikuja kwa sababu yako wewe. Ikiwa wewe hukuwafanyia hayo mambo, hukuwaita, wasingekuja, wangekaa wakafanya dhambi zao wenyewe, wewe haumo. Usiogope watu, usiogope kuwa maanake mimi niache vitu fulani na mimi nimezoea na watu wananijua mimi hivi na mimi hivi, basi leo nirudi wataniita mtawa. Unajua mtawa ni nani? Ni mwenye kutii. Wewe umetii amri za Allah ukayaacha yale machafu. Leo wewe unataka utii amri za wazee wako, umehimizwa. Leo ikiwa ni kumtii Allah ndio unaogopa, unaona aibu kuitwa mtawa? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuitwa mtawa wala shekhe wala maalim. We huwaombi wao chochote, lakini unamuomba Mola wako, unarudi kwa Mola wako, maana wajua we umefanya makosa, kwa hivyo unaomba msamaha kwa Allah kusamehe. Manabii waliokosa wote waliomba msamaha. Nabii Adam alayhi salam kuingia peponi akala tunda lilokuwa ameambiwa asile, lakini moja kwa moja aliomba msamaha. Hakusema ngoja nile matunda mengine yote nikishashiba nitaomba msamaha. La, aliomba msamaha. Na wote waliokuwa wamepitia mitihani tunajua visa vyao, na kama hujui tafuta history ya Uislamu usome, na uwasome mitume wote na manabii wote walipitia mitihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Taif kutangaza Uislamu, wakampiga wakamuumiza, lakini hakuwalaumu wale watu. Mwenyezi Mungu alikuwa tayari awaangamize wale watu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam rahim karim akaambia la, wahidi Allah wale watu, kitatoka kizazi kule kitakachoitetea hii dini. Kwa hivyo na wewe pia utakayopitia si kama wewe wa kwanza, lakini ujue maisha yatakwisha, yanakwisha kila siku ya watu tunaowaona wanatangulia mbele ya haki. Kwani sisi tutaishi maisha? Huwezi kupata tena message nyingine inayokuambia kullu nafsin dhaikatul maut, au leo unakwenda. Ilikuja zamani hii aya, karne 14 na lakini tunaisahau, japo tunaisoma. Ukitaka kuwa na marafiki wazuri pia yanaanza kwa fikra. Tafuta marafiki watakao kukumbusha akhera, maana chini ya kivuli cha Rahmani kesho kivuli chake wanasimama wawili wanaopendana, au inshallah 12, lakini wanapendana kwa ajili ya Allah, sio dunia. Wanahimizana mazuri, wanakatazana mabaya. Hawa ndio marafiki. Kwa hivyo anza na fikra. Usimtafute rafiki tu anayerusha roho na wewe ukaenda ukarusha yako. Zitaruka mpaka wapi roho hizo jamani? Kuna siku maroho yataruka mpaka ya manabii. Lakini inshallah zetu zitakuwa zimetulia, tuhesabiwe hisaban yasira na twende zetu peponi Firdausi, tukakae huko tuone raha alizotuandalia Allah. Kwa hivyo kutafuta marafiki pia ataka fikra nzuri, sio tu kila anayekujia rafiki kumbe shetani anakutokomeza we hujui. Usiwatafute wale ambao watakupeleka kubaya. Unahitajia kuacha mema duniani, ndugu yangu. Kuna mambo tutayaacha hapa mazuri, thawabu zetu, dhambi zetu tutazibeba, lakini yale tuliyowafundisha watu yatabakia duniani, utakumbukwa. Unataka kukumbukwa vipi? Umeacha vizuri watu wanapata faida, au umeacha machafu wanaendelea kuyafanya na wewe adhabu unazo mpaka kaburini, na bado kesho kuna mahakama? Basi chagua hizi unazoacha duniani, ikiwa ni sadakatul jaria, ilmu nzuri, mambo mazuri yataendelea na thawabu utazipata. Kwa hivyo ukikaa vizuri na fikra nzuri, maisha yako yanakuwa mazuri. Mkumbuke Allah saa zote, kumbuka mafunzo aliyokufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wanawake hasa leo tunakwenda kinyume na mafunzo yake. Subhanallah. Hebu tujiulize, Angeweza kurudi Rasul sallallahu alaihi wasallam leo duniani akatuona wanawake tulivyo, angefurahi? La, tunakwenda kinyume yale aliyotuambia tusifanye, sisi tunafanya. Laana zote tunazo sisi, tunabandika bandika vitu, watu wanabandika makope utafikiri wipers za lori, wanavimbisha midomo utafikiri makasuku. Ya Allah, mtansameh, lakini lazima tuyaseme haya, maanake tunayaona yanazidi. Wamefanya mambo huko nyuma waliona wenyewe makalio mpaka sio kawaida. Yote haya ni mambo ya kujibandika bandika. Mchina kesho humuoni, leo ankutengezea hivyo vitu ankuletea, lakini kesho mchina humuoni mwenzangu, atakukimbia. Ikiwa ndugu yako na mamako atakukimbia, na mumeo na mkeo, je, mchina ndio utamuona wapi? Leo mchina kesha chukua pesa yake, kesha kwenda zake, amekuacha wewe na laana zako. Kwa hivyo fanya mazuri kila dakika ulioko duniani, huenda ikawa dakika yako ya mwisho. Umepewa siku kwa kufanya mazuri na kwa kutubu. Tutubu kwa dhambi zetu, na imani kubwa na fikra nzuri ambayo utaitia kwenye garden yako hiyo ni uchamungu, na uchamungu wenyewe ni kuwapendea watu mazuri unaoyapenda kwa nafsi yako na kutia furaha ndani ya nyoyo za watu, surur fi qulubi nas. Kwa hivyo tutie furaha. Kwa nini leo tunagombana? Kila mmoja hataki kumuona mwenzake, kila mmoja hataki kusema na mwenzake. Hasadi zimejaa, ubaya umejaa, uchawi, ushirikina, kuvunja majumba, kuharibiana. La ilaha illallah. Hakuna atakayeweza kukubadilisha ndugu mpenzi, wala hakuna atakayekuja na kuambia akakusafishia garden yako juu huko ila wewe. Maanake Allah mwenyewe anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi kitu kwa kaumu yake, lakini mpaka mtu abadilishe mwenyewe. Kila mmoja asafishe, abadilike, atubu, Allah atatupokea, yuko ready, wala hatukatai. Usilaumu chochote wala yoyote. Ikiwa kuna mambo yanakupitia, maradhi nini, kufiwa, iwe kila kitu, weelekea tu kwa Allah. Usikimbie ukenda ukajifanyisha machafu ati nipate kusahau. Walevi wana sababu moja wanatoa ati wanalewa kusahau fikra mbaya na kusahau yale mashakil. La, wanazidisha mashakil mengine na huko haramu. Ya Allah. Kwa hivyo unayopitia yote mlekee Allah, yeye ndiye daktari wako na yeye ndiye awezaye kukusaidia. Maana yote hayo ni majaribio, alivyosema atatujaribu. Kwa hivyo tulekee kwake, tuwe radhi. Tia mbegu ya ridha ndani ya akili yako binadamu. Ukubali kila unalolipitia latoka kwa Allah, likubali. Na yale machafu uliofanya mwenyewe yasafishe, tubu. Fikra mbaya na kusema hazitaki sababu, ni kwa sababu wewe umeachia akili yako wazi, umempa nafasi sheitani kuitawala akili, na akishatawala akili ashatawala kila kitu. Sheitani anatuingilia kwa njia ambazo hatuzijui, anaingia mpaka ndani ya damu, anatembea, maana tumempa nafasi. Anaingia ndani ya nafsi akaichafua nafsi, ikafunga alqalbu almayit, nafsi iliyokufa, na mwenye nafsi anakwenda mbio, bado anaruka, anaonekana dunia nzima, lakini nafsi imekufa. Kwa nini? Kwa mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sheitani kaingia kaitawala. Tumempa nafasi kwa kukaa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, hatumdhukuru Allah. Qur'ani tunaisoma kama ndege, kama nyimbo, kama walivyohifadhi nyimbo na hivyo wamehifadhi Qur'an, basi wakajiona wao khalas. La, tukapenda dunia na matamanio ya haramu. Yako matamanio mazuri, lakini tukayapenda ya haramu, tukasema ni mazuri. Hata kama unasali, umehiji, unafunga, kuna watu wanafunga mwaka mzima, lakini bado na mabaya wanayo, na roho zao chafu, na kibri na dharau. Tunayaona haya mambo yanaonekana nje. Kwa fikra zako, mimi simpendi fulani, mpaka sura inaonyesha kuwa humpendi fulani. Kwa hivyo hata kama unasali, sala haikukuachisha machafu, hiyo sio sala. Sala ni ile inayokuachisha machafu. Inna sala tanha anil fahshai wal munkar.
Lakini bado wewe unapenda mabaya, hata umeswali sasa hivi umesujudu, unamwomba Allah akuhidi akuelekee siratul mustaqim, alafu wewe unakwenda njia ya shetani. Swala gani hiyo? Huu sio wakati wa jihad, huu ni wakati wa mujahada, kufanya kazi, kujitumikia nafsi yako ikakaa sawa, na kila ukikosa ukatubu. Kila siku ni siku mpya kwetu, ni zawadi kwetu. Wengi hawakuiona hii siku ya leo tulioiona mimi na wewe mpaka sasa, wameshatangulia mbele ya haki, na mimi na wewe hatujijui ni dakika gani itafika wakati wetu wa kuondoka. Wafurahishe watu kwa vizuri, kwa halali, na wewe utafurahi, na dakika ya mwisho utakuwa mahala panapomfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hiyo husnul khatima. Mwenyezi Mungu atatujalia kwa kuwa kila mara tunatembea barabara yake. Wote nasema watatukimbia, kwa hivyo tusiwashiriki. Ikiwa hata kama ni mamako anakuvuta kwenye shirki na ubaya na dhambi, una haki ya kumkatalia, hata kama Allah amesema nini, wabilwalidaini ihsana, wafanyie mema, lakini akikuamrisha mabaya usimtii, usimsikilize, wala hupati dhambi. Huwezi kupandikiza mbegu chafu ndani ya akili yako ukatamani maua mazuri yatoke yenye kunukia vizuri na matunda mazuri na matamu. La. Ukipandikiza mbegu za mapenzi utapata mapenzi ya watu bila kuyatafuta. Huna haja ya kujifanyisha wazimu ili watu wakupende, watu uwe famous, sijui uwe maarufu. Allah atauleta umaarufu, Allah ataleta mapenzi ya watu kwako kwa sababu wewe unafanya yaliyo sawa. Utapata mapenzi ya kwanza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akimpenda mja wake, inshallah tuwe ndio sisi. Anamtangaza mbinguni, anamwita Jibril alayhi salam, ya Jibril, mimi nampenda fulani binti fulani, yule unamuona pale, wewe unatajwa kwa jina lako, na we mpende ya Jibril na utangaze fi samaa, wote wampende. Na Mwenyezi Mungu anatia mapenzi hayo ndani ya kila nafsi alichokiumba, sio binadamu peke yao. Jiwe linakupenda wewe huna habari. Kuna jiwe lililia kwa ajili ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, basi na sisi kuna mti ulilia kwa ajili ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, basi na sisi pia kuna mawe yatatulilia, kuna miti italia, kuna pale uliokuwa unasujudu wewe, kila unakosujudu wakati wa sala pale patakukumbuka yaumul qiyama. Ulikuwa ukisujudu kwa ajili ya Allah, husujudu kwa ajili ya chochote. Kwa hivyo tutafute mapenzi ya Allah, tupandikize mbegu za kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumpenda kikweli. So mimi nampenda Allah, wampenda, dalili iko wapi? Mbona unaenda kinyume na mambo yake? Hujampenda. Wapende wanaofanya kheri upate kuwa nao, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hamtaingia peponi mmoja mmoja, mlikuja duniani mmoja mmoja, lakini peponi wanaingia magurupu. Na inshallah hili ndio gurupu kwa kila anayenisikia, tuombeane dua, tusameheane, tupate kuingia Al-Firdaus. Gurupu hili tulilitafuta duniani, tukaitana kwa mambo ya kheri, tukafanya mambo ya kheri, tukapeana nasiha. Wempe tu mtu nasiha, amefuata kufuata shauri yake, lakini wewe hautolaumiwa. Kwa hivyo tukawa gurupu kubwa, tumshinde sheitani. Sheitani alisema mimi nitakusanya magurupu ya kuingia nao motoni, lakini sisi tukae karibu na Allah na tufanye tulioamrishwa, tumshinde sheitani. Ndio wale aliowasifu Allah, illa ibadil mukhlasin, tuwe na ikhlas, tuitane kwenye kheri, tufanye kheri, tuache ugomvi, tuache hasad, tuache ushirikina, tuache mambo mengi yaliyokuwa mabaya tunayajua, ndugu wapenzi. Ili nini? Mwenyezi Mungu atukusanye kundi moja, tukienda huko tuingie pepo ya Firdausi makundi makundi, ya Rabbi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi sote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuache machafu ya Rabbi.